Naam.
Vipi? Unafanya nini chief?
Sukari.
Sukari? Hawajakupa sukari?
Sukari bei kubwa. Kilo 4,000, 5,000, 3,500. Hii nayo ina sukari pia. Lakini nimesikia leo bungeni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema wauzaji pamoja na watu wenye viwanda wameruhusiwa, wamepewa kibali cha kuagiza tani karibia 100,000 za sukari ili kupunguza gharama ya sukari nchini. Bei elekezi ipo, lakini bado inanielekeza kutumia pipi. Unakumbuka wakati unaanza kusoma kidato cha kwanza ama unajiunga na kidato cha kwanza, uliambiwa kuna fomu inabidi uende hospitali bwana upimwe, ujaze na ulete. Hii tu kukusaidia wewe kama mwanafunzi, walimu wakujue una matatizo gani ama uko fiti kiasi gani. Sasa madiwani kule wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameibuka na hoja moja, 5,000 kubwa, watoto wanachelewa kwenda shule. Wamesema nini hao madiwani? Hata sielewi. Nchini Kenya wauguzi wamesema kwamba raia wa nchini Kenya siku si nyingi bei ama mambo ya matibabu basi yatakuwa rahisi zaidi, yani kutakuwa na bei pungufu, sio kama ilivyokuwa awali. Haya tu ni kutokana na mipango mikakati ambayo imeendelea kuwepo. Sasa nawaza sijui bei ya gharama ya tiba nchini Kenya inapungua, bei ya sukari inaongezeka sisi hapa nchini Tanzania, kipi bora? Lakini nikusihi tu kwamba usikose kufuatilia taarifa ya habari ya saa 5 usiku ya saa 24 kutoka Radio Kwizera. Kwa masafa yako popote pale ulipo utapata undani wa habari hizi kwa kina zaidi. Wacha mimi niendelee. Hii bado.